Bosi Masau, habari yako? Pole na mchezo.
Oh, asante bana.
El Clasico imekamilika katika dimba la CCM Kirumba na Simba wameweka rekodi. Jana ulisema Simba mtampasua kwa magoli mawili, lakini tayari mshapalulwa mpaka dakika hii.
Ni hali ya mchezo. Kwenye mchezo wa mpira wa miguu lazima pawepo na matokeo ya aina hiyo. Ni matokeo yamekuja, lazima tuyakubali namna yalivyokuja. Lakini nitolee mfano wa mkulima. Mkulima anajiandaa, vile virutubisho vyote vya shambani anaviweka kama ilivyo kawaida yake, lakini wakati wa mavuno anakumbana na kiangazi, mazao yote lazima yakauke. Kwa hiyo mchezo wa leo kiangazi, tumekutana na kiangazi pale ambapo tulikuwa tumelima vyema, tumepanda vyema, mbolea tumeweka, virutubisho vyote sawasawa, lakini shida kiangazi. Kwa Mtanzania mwenye uelewa mzuri, ninapozungumza kiangazi, ninadhani anaelewa namaanisha nini. Kwa hiyo kikubwa, athari kubwa iliyotuletea shida katika mchezo wa hii leo ni kiangazi. Huwezi ukavuna kwenye kiangazi. Tumekutana na kiangazi, na nadhani yeyote jua linapokuwa kali, likichoma, likiunguza, mtoto mkubwa lazima aumie, lazima alalamike, lazima augulie maumivu, kwa sababu joto linakuwa ni kali na mazao hayawezi kuvunwa. Kwa hiyo kiangazi kwa leo, kwa kweli,
Kwa Bacelona ya Bongo mmepapaswa, tunaweza tukasema mmetepeta.
unajua namna ambavyo tulikuwa tumejiandaa, namna ambavyo tulikuwa tumejipanga na namna ambavyo tulikuwa tunakiamini kikosi chetu, nirejee kusema ni sawa na mkulima ambaye analima kwa mategemeo ya kuvuna mazao yaliyo bora, mazao yake katika hatua za awali akayahudumia. Labda nyie si wakulima bwana, mko Dar es Salaam, mnakula tu vyakula vya kuletewa, hamjui kiangazi athari yake ni ipi.
Ndio.
Watanzania wanaonisikiliza kwa sasa kupitia chombo chako hiki watakuwa wananielewa. Jamani, ni kiangazi hii leo kimetuathiri, hakuna jambo jingine. Kiangazi, mwenye macho mwenye masikio naelewe, ni matokeo ambayo si mazuri.
Unaonekana ni mwenye huzuni sana, umeumia sana kiasi gani?
Lazima mkulima akilima shamba lake anatarajia mavuno, alafu kikatokea hicho cha kutokea, lazima hawezi kuwa na furaha, hawezi kuwa na amani. Kiangazi kikiingia, mavuno yakakauka, mazao yote ambayo ulitarajia kwamba yatakupatia chakula, yatakupatia chochote cha kutia mwilini, lakini yakakauka, lazima utaumia.
Nikushukuru sana kiongozi.
Kwa hiyo kiangazi kwa siku ya leo kimetuletea shida ndani ya timu yetu, kiangazi.
Shukrani sana, na maanake ulishakata tiketi yako ya ndege, kwa nadhani safari ya Dar es Salaam ipo.
Sina shaka katika hilo, sina shaka katika hilo.
Ubarikiwe sana.
Asante sana.
Tena leo tufanye na nani hapa?